Kufuatia hatua hiyo ya kutoa na kuonesha hadharani mwonekano halisi mpya wa jengo hilo la White House litakalotumika kama msikiti na community center, Swahili Voice ilimtafuta mmoja wa wadau wakuu wa msikiti huu, Bwana Salim Jumbe Mwawegu, kupata maelezo ya kina na matumaini yaliyopo mara tu baada ya msikiti huu kukamilika, na hapa anasema.
Kwa kweli jengo letu kama linavyoonekana katika taswira ni jengo ambalo limekaa vizuri sana. Tumechukua muda sana kulichora na kuhakikisha kwamba facilities zote zinapatikana pale, na watu wakiingia katika sehemu kama ile wataingia sehemu ambayo watahisi kwamba wameingia sehemu ambayo ni ya ibada, sehemu ambayo ni ya social activities. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, na pia inabidi nitoe shukurani kwa watu wote wa East Africa kutoka Tanzania, kutoka Kenya, Uganda na nchi nyingine za jirani ambao wote wamehusika katika kulifanikisha hili. Kwa kweli sana tumetoka mbali sana na ndugu zetu hawa, tulikuwa tukiomba misaada yao na kwa kweli wamejitokeza kwa wingi sana, tukaweza kufanikiwa kulinunua jengo, tumenunua alhamdulillah, na sasa hivi ni hatua nyingine ya kuweza kulitengeneza litumike kwa shughuli ambazo tunazihitaji, ai msikiti na shughuli nyingine za social activities ambazo zita include watoto, kina mama, kina baba na wote kwa jumla, shughuli zote za vijana kufurahi, shughuli zote za shughuli za khitma, maharusi na kila kitu kama hicho. Tuna work very hard tuhakikishe kwamba jengo letu by Ramadhani linafanya shughuli, ijapokuwa mwezi huu wa Disemba kulikuwa na shughuli nyingi sana za sikukuu za wenzetu ambazo zimechelewesha mambo mengi kidogo, kazi zilikuwa hazikufanyika, na pia kila hatua tunayokwenda sisi tunakwenda serikalini kuambia kwamba tumefikia hatua hii, na wao pia katika mwezi huu wa Disemba kwa sikukuu hizi walikuwa na wao walichelewa kidogo kutupa feedback na kutuambia endeleeni. Kwa hiyo kila hatua tunaofika tunashauriana na serikali, local government, kuhakikisha kwamba wanaridhika na ile shughuli ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kwa mwezi wa Disemba kidogo hizi sikukuu zimetuchelewesha, lakini naamini mafundi wetu stadi wana work very hard kuhakikisha kwamba by Ramadhani tunahakikisha shughuli zetu zinakuwa zimeshakamilisha inshallah.